Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hadithi yetu ya wiki hii ni hadithi ya Umm al-Mu'minin Aisha radhiyallahu anha, mke wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, iliyopokewa katika Sahihi Muslim. Asema Umm al-Mu'minin Aisha radhiyallahu anha, jaatni miskina tahmilu ibnatayn laha, asema alinijia mwanamke maskini ambaye alikuwa akibeba watoto wake wawili wa kike wachanga. Qalat, akasema fa at'amtuha thalatha tamarat. Asema Aisha radhiallahu anha, na katika riwaya nyingine asema nilitafuta chakula ndani ya nyumba sikupata isipokuwa tende tatu peke yake. Asema fa at'amtuha thalatha tamrat, nikampatia huyu mwanamke tende tatu zote nikampa yeye. Asema Aisha, fa'atat kulla wahidatin minhuma tamra, kila mmoja akampatia tende. Yule mwanamke akampatia mmoja binti yake mmoja, na tende ya pili akampatia binti yake ya pili, na ya tatu akaichukua yeye mwenyewe kutaka kula. Asema warafa'at ila fiha tamratan litakulaha, akanyanyua lile tende akataka kula yule mwanamke. Pindi alipotaka kula, mmoja katika wale wasichana wawili alikuwa shamaliza tende yake moja kwa moja, akamuomba mamake lile tende. Asema Aisha, fastat'amatha ibnataha, pindi yule mtoto mmoja akawa ni mwenye kumuomba mamake lile tende ya mamake. Sasa huyu binti mdogo ashakula tende yake na sasa ametaka kuchukua ya mamake. Yule mama akafanya nini? Akasema Ummul Mu'minin Aisha radhiyallahu anha, fashaqqat tamrati allati kanat turidu an ta'kulaha bainahuma, akachukua yule mwanamke ile tende aliyotaka kuila akaigawanya sehemu mbili bain, akawapatia wasichana wake wawili, mmoja akampatia wa kwanza na yule akampatia wa pili. Ahibati fillah, Aisha radhiyallahu anha asema faajabani sha'naha, hali yake huu mwanamke namna alivyojitolea mhanga, na alikuwa na njaa, na hiyo tende moja yake pia akaigawanya sehemu mbili, akampatia mmoja binti wa kwanza, binti ya pili. Akawa yule mwanamke hana chakula kilichobakia, akabeba watoto wake akaenda. Asema Aisha, nikastaajabishwa na huu mwanamke hali yake. Fadhakartu alladhi sana'at li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, asema alipokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam nyumbani nikamweleza hali ya huu mwanamke. Asema hali yake ilinifurahisha sana na mhanga aliyojitolea ikanishangaza mno. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Aisha, ewe Aisha, inna Allaha adkhala biha aljanna au a'taqa biha minan nar, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya hiyo tende aliyojitolea huu mwanamke, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwajibisha yeye kuingia peponi na amemwajibisha yeye kwamba huyu mwanamke hataingia motoni. Hadith rawahu Muslim. Maashara almuslimin, hasatan ujumbe huu ni kwa kila mama anayejitolea mhanga kulea watoto wake peke yake, sawaan kwa sababu yeye mume wake amekufa au mume wake amefungwa au mume yuko lakini hata hasaidii katika mambo ya nyumba. Ujue ya kwamba bidii unayofanya na mhanga unayojitolea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yajua, na huenda hiyo bidii unayofanyia watoto wako ikawa sababu ya kuingia peponi, kama huyu mwanamke alijitolea mhanga kwa tende yake hiyo moja, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaridhia akamuingiza peponi. Ahsantum wa jazakumullahu khairan.